Ni wazo lilikujaje mpaka ukaamua kutengeneza kitu cha dakika 30?
Aha. Ili wazo nimelipata kwa mdada ambaye anaitwa Sunamit, yupo Nigeria.
Okay.
Huyu dada is very powerful. Ni mtu ambaye anafanya kwa kiwango cha juu sana.
Sawa sawa.
So huwa tunajifunza kwa wengine pia. Nilivyoona anavyofanya nilipenda sana.
Oh yes.
Nilisema hichi kitu mimi naweza kukifanya.
Ndio.
Basi nikaamua nianze kukifanya.
Ah, kwa hiyo Sunamiti ameshakifanya hicho kitu.
Ndio ameshafanya.
Kwa hiyo wewe kikakuvutia.
Kikanivutia, nikasema hapa inabidi nifanye.
Okay. Na utafanya. Au umeimba vile vile vya kwa Sunamiti?
Nimeimba nyimbo zetu za kawaida kabisa.
Ah. Amazing.
De.
Kukopi na kupesti nyimbo inamkuza mwimbaji. Yaani wewe Peace Bisimwa ukaimba wimbo wa fulani, yani umeukopi vile vile, pengine labda ukabadilisha tu maneno, kunakuza uimbaji wako.
Unaimba wimbo wa mtu.
Umeukopi na umeupesti ukauimba, yani pengine labda kuna huko kwenye cover ni issue nyingine.
Tuseme unafanya cover au
Yaani wimbo wake kabisa, wimbo wa Ikupa Mwambenja, alafu umeenda kuimba umebadilisha maneno,
Okay.
Naiona kesho yangu inapendeza. Ah, yeah. Naiona kesho yangu inapendeza. Japo leo napitia ila naiona kesho yangu inapendeza. Yeah. Yeah. Naiona kesho yangu inapendeza.
Hiyo mbaya sana.
lakini watu wanafanya. Kwa hiyo wanafanya vitu vibaya.
Hiyo sio fresh. Maana unajua mziki sijui watu wanachukuliaje mziki, lakini mziki ni kama hizi tunazozifanya, mziki wa kimungu, ni Mungu mwenyewe anakupa vitu.
Okay. Sawa.
Sio kwamba unataka uchukue mziki wa mtu fulani kwa sababu uliiti sana ukasema nichukue beat ile afu niweke maneno yangu.
Ndio.
Hapana.
Sasa mtu kapenda wimbo wa Peace Bisimwa, jina lipitalo majina yote, nimeufili na upenda wimbo.
Yeah. Ndio.
Natamani kuuimba. Yaani sasa kila nikijaribu kutaka kukataa inarudi, nakataa inarudi. Sasa nakuaje tena mbaya mimi jamani?
Inabidi tu umwambie Mungu akupe kitu cha kwako.
Atarudi Yesu. Atarudi. Atarudi Baba. Atarudi. Anatupenda sana. Atarudi. Atatuletea zawadi. Atarudi. Atarudi Yesu. Atarudi.
Kwa hiyo inakuwa inakuja ile inakuwa sio Mungu.
Sio Mungu. Mungu huwa anampa mtu kitu pekee.
Imekuja. Oh yes.
Yeah. Sio kwamba Mungu anakupa vitu vya watu wengine.
Okay. Ndio ndio.
Mungu akikupa kitu ni cha kwako.
Cha kwako. Wow.
Ndio maana Biblia inasema kwamba akitoa akiwapa wala hageuki.
Oh yes.
Yeah.
Asante sana.
Ndio.
Uandishi wako ukoje? Unapataje message kwenye nyimbo zako?
Uandishi wangu mimi huwa napata nyimbo, kuna aina tatu ambazo napata nyimbo.
Sawa sawa.
Moja, napata nyimbo kwenye ndoto.
Hapo tuanzie kwenye ndoto kabla ajenda ya pili.
Ndio. Yeah.
Wewe unaotaje ndugu yetu mpaka unapata wimbo? Na mimi mandoto yangu yani Okay.
Aha. Sawa, mimi kwanza kitu ambacho nakipenda sana huwa nikilala nahakikisha kwamba nina muda wa kutosha wa kukaa na Mungu. Maanake najua usiku chochote kinaweza kikatokea, ndio hizo nyimbo.
Okay.
Kwa nikilala mimi nina muda wa kukaa na Mungu, wa kumeditate neno na kuomba Mungu.
Kabla hujalala unakuwa na muda na Mungu. Okay. Okay.
Nikilala huwa napata nyimbo.
Sawa sawa.
Na nikipata hiyo nyimbo naamka. Unajua wakati mimi nimemuoa wife alikuwa haelewi, nikiamka na rekodi. Sasa anasikia mimi naimba, haelewi ninachokifanya, lakini nilikuja kumwambia kwamba mimi nikilala kuna nyimbo huwa nazipata. Ndio maana unakuta nimeamka na rekodi.
Sawa sawa. Ndio.
So nikisha rekodi asubuhi nafanyia kazi.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye ndoto sasa unakuwa umeiotaje sasa hiyo nyimbo?
Aha, naipata ndotoni kabisa.
Unaipata ndotoni umesema.
Naota naimba.
Ah, kwa hiyo mke wako anakuwa wakati umelala naye ukiimba hutoi sauti sasa.
Naota naimba. Sasa kwenye ndoto pale si nimelala.
Ah, kwenye ndoto. Ah, okay. Manake asije kuwa mke wako kakausha tu labda uko unaimba usiku.
Hapana, sijawahi kufanya hivyo.
Okay, basi sawa, hamna shaka. Sasa mke wako ameshazoea. Akikuona unaamka usiku nini una rekodi ameshazoea.
Yeah.
Sasa anajua.
Ameshazoea, naelewa, yeah.